Na ilisemwa kuambiwa mmoja wa akina mama, anataja haya al-Imam al-Alusi, ayu baniki ahabbu ilaiki, ni nani katika watoto wako ambaye anapendeza zaidi kwako wewe? Mmoja wa wanawake aliulizwa, qalat, akasema as-saghiru hatta yakbura, ni yule mdogo wao mpaka akue. Walghaib hatta yaqdum, na ambaye hayupo, yuko mbali, yuko ughaibuni huko mpaka aje. Walmarid hatta yushfa, na aliye mgonjwa mpaka apone. Kwa maana hakuna lawama kwa wazazi wawili fi tafdhili baadhi waladihi ala ba'd fi almahabba, kuwafadhilisha baadhi ya watoto wake juu ya wengine kwa mapenzi. Tuzungumzia mapenzi, hatuzungumzii uadilifu kwenye ugavi. Kwa nini tumesema hakuna ubaya akawafadhilisha baadhi yao juu ya wengine katika mahaba, au mmoja wao juu ya wengine katika mahaba? Kwa sababu mahaba laysat mimma yadkhulu tahta wus'i albashar, mahaba au mapenzi ili si katika vinavyoingia kwenye uwezo wa binadamu, halipo kwenye uwezo wake. Kumpenda huyu zaidi ya huyu halipo kwenye uwezo wako, hili si lako, lakini huyu umempa, huyu umempa, hili waliweza. Na ndio maana ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotajwa na baadhi ya ahli ilm kama vile al-Imam an-Nasa'i na al-Imam Tirmidhi na wengineo. Wengine wakaitia ila ya irsali kama ni hadith mursal, kama vile kina Imam Abu Zur'a ar-Razi na kina al-Imam ad-Daraqutni pamoja na al-Imam al-Albani rahmatullahi alayhim kwamba mualla, lakini wengine wamesahihisha kwamba ni hadithu sahih kama vile kina Ibn al-Mulaqqin, kadhalika al-Imam al-Hakim, kadhalika al-Imam Ibn Hibban, kadhalika al-Imam Ibn Kathir na wengineo wamesahihisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, Allahumma hadha qasmi fima amliku fala talumni fima tamliku wala amliku. Ewe Allah, hadha qasmi, huu ndio ugavi wangu na ugawa kwa usawa, fima amliku, katika yale ambayo mimi nayamiliki nayaweza. Kwenda kulala pale siku tatu na pale siku tatu liko chini ya miliki yangu, naliweza. Yule nikampelekea unga, yule nikampelekea unga, yule naliweza. Yule nikamnunulia nguo na yule kadhalika kijora, naliweza. Huu ni ugavi wangu kwa yale ambayo yapo ndani ya uwezo wangu nayaweza. Usinilaumu lawama ya kuniadhibu kwa yale ambayo wewe ndiye unayeyamiliki na wala hayapo kwenye milki yangu. Anazungumzia mahaba, ili ya kuwapenda wote pendo sawa, mimi siwezi. Hili ni katika ambayo twapewa kutoka kwako. Kwa hiyo haingii hili kwenye makemeo kwamba sasa mbona umpenda zaidi ya huyu, na Yesu likaonekana pendo kwamba baba yetu kwa fulani hamwambii kitu, lakini anawadhulumu kwenye vipawa. Hapana, halaumiwi mzazi kwa hilo. Na mimi mnafahamu masala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake, ni mfano uliokuwa wazi katika hili. Nyote mkiulizwa Mtume alikuwa akimpenda sana nani, mtasema ni nani? Aisha. Hakuna aliyetaraddad. Ikiwa mmeliona nyinyi, basi waliliona masahaba walioishi na hawa, mpaka masahaba wakawa wanabagua zile siku. Mtume leo yuko wapi? Yuko kwa Sauda.
Watu kimya, hawendi kumpelekea zawadi. Kesho Mtume yuko wapi? Yuko kwa Hafsa. Yuko wapi leo? Yuko kwa Zainab binti Jahsh. Yuko wapi leo? Yuko kwa Ummu Salama. Yuko wapi leo? Yuko kwa Aisha. Wanamiminika masahaba na zawadi zao. Si Mtume hapokei sadaka, lakini anapokea zawadi. Wanakithiri kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa zamu iko kwa Aisha, wanamiminika masahaba na zawadi zao, mpaka wakasikia donge waliobaki katika wake wa Mtume Muhammad. Akakaa kikao chao kwamba hii hali mpaka lini? Aambiwe, afikishiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, awatangazie masahaba iliyo ni jambo rasmi kwamba yeyote ambaye atataka kumzawadia Rasul zawadi alayhi salatu wassalam, asisubirie mpaka Rasul awe kwa Aisha, apeleke kokote atakapokuwa. Ilifikia waliyasema haya mama zetu wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali si hilo tu, wakamwita Fatima, Fatima, nenda kwa baba yako mwambie, inna nisaaka yanshudnaka Allah al-adla fi binti ibn Abi Quhafa, mwambie kwamba wake zako wanakuapiliza kwa Allahu uwafanyie uadilifu juu ya bintu Abu Bakar as-Siddiq. Fatima anakwenda kwa Rasuli alayhi salatu wasalam. Mtume anamuuliza Fatima, kwani mwanangu hukipendi nikipendacho? Akasema nakipenda. Basi. Akaenda kuwajibu walichoambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamfuata Ummu Salama, na ilikuwa ni kabla ya Fatima ni Ummu Salama. Ummu Salama akija Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zamu yake kwako, mwambie atufanyie uadilifu kuhusiana na Aisha. Apokuja Rasul kwa Ummu Salama alayhi salatu wasalam, akaambiwa, Mtume akanyamaza kimya, hakumjibu chochote Ummu Salama. Amekuja siku ya pili asubuhi, umemwambia? Nimemwambia. Akasemaje? Akanyamaza kimya. Mwambie tena. Alipokuja mara pili akamwambia tena. Wakamfuata, ulimwambia? Nimemwambia. Akasemaje? Akanyamaza kimya. Mwambie tena. Mara ya tatu akamwambia Mtume, akamwambia kwa mara ya tatu, la tuudhini fi Aisha fa inna alwahya lam yatini wa ana fi lihafi imra'atin minkunna ghayriha, usiniudhi kupitia Aisha. Wahi wa Allah hata siku moja haujaniteremkia ilhali nimejifunika shuka la mwanamke yoyote zaidi yake, usiniudhi. Akaona Mtume akabadilika sallallahu alaihi wasallam, akasema a'udhu billahi min adhaka ya Rasulullah, najilinda kwa Allah nisikuudhi ewe Mtume wa Allah. Likaishi. Wakaja, umemwambia? Nimemwambia. Kasemaje? Kasema kadha wa kadha. Mwambie tena. Akasema wallahi simwambii. Kwa hiyo zilipogonga mwamba harakati zao kwa Ummu Salama na kwa Fatima, wakaangalia nani ambaye anaendana sana na Aisha, nani analingana naye? Zainab. Njoo Zainab. Akamwambia Zainab. Kisha Zainab akaenda kwa Aisha, kipindi Rasuli yuko kwa Aisha, akaenda kumsakama bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia maneno, akamwambia maneno, akamwambia maneno, kisha akahamia kwa Aisha, akamwambia maneno. Aisha akanyamaza kimya nyumbani kwake, akamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia mjibu na wewe. Kwa akapata kibali, akasimama naye akaanza kumshambulia Zainab. Mtume amekaa na waangalia. Mwisho Zainab kamaliza habari zake, Mtume anamwambia Aisha kamaliza, Mtume anamwambia Zainab, hadhihi bintu Siddiq, huyo ndiye binti wa Abu Bakar Siddiq. Kama ulikuwa wamsikia basi ndio huyo. Nini maana maneno haya? Maana yake haanzi mashambulizi kama baba yake mpaka aanzwe. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man dhulima. Ndio huyu Aisha. Almuhim, penzi hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara nyingi alikuwa akimtaja Khadija, mara nyingi alikuwa akimtaja Khadija kama anavyosema Aisha mwenyewe radhiallahu anha, mpaka lile jambo likawa la muudhi mama Aisha kwamba Khadija Khadija, kana kwamba hakuna wanawake zaidi ya Khadija. Ameshakubadilishia Allah bora kuliko Khadija. Akamwambia hapana, kalla, hapana, sijapata mfano wa Khadija. Ameniliwaza, amenisadikisha kipindi ambacho watu wamenikadhibisha, akaniliwaza kwa mali zake, nikaruzukiwa kutoka kwake watoto, jambo ambalo nimenyimwa watoto kwa wanawake wengine. Bali akamtamkia wazi kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Sahih Muslim, ruziqtu hubbaha, nimeruzukiwa penzi la kumpenda Khadija. Kumbe penzi ni riziki kutoka kwa Allah, hatulimiliki sisi. Kwa hiyo tuna watoto wengi, wote ni wetu. Kutokea mzazi akampenda zaidi fulani, kwa sababu penzi lina sababu zake. Pamoja na kwamba ni riziki kutoka kwa Allah, lakini pia lina asbab. Na nyinyi mnafahamu kwamba Mtume mathalan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika ile hadithi, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Kitu gani hicho? Afshu salama bainakum. Kumbe hali ya kukithirisha salamu baina yetu, salamu alaykum warahmatullah, salam, hili ni katika yale ambayo kwamba huleta mahaba, ni sababu ya mahaba. Tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Kupeana zawadi kumbe kunaleta mahaba na mengineyo mengi. Mke ambaye anajua mahaba, anakuridhisha, anajua kufua nguo ukivaa wajisikia raha, anajua kunyoosha nyumba, ipo katika mazingira ya usafi 24 saa, yanukia vizuri. Ukija umerudi kutoka kazini, watoto wameshakula vizuri, wameshajipumzisha, hakuna vurumai. Mke huyu hawezi kufanana na ambaye hana sifa hizi abadan abadan. Huwezi kumpenda sawa na mwingine asiyekuwa na sifa hizi au aliyezidiwa nusu yake, sababu kuna kitu kumbe chasababisha mahaba. Hayo ni mifano, hiyo ni mifano yake. Kwa hiyo kadhalika hakuna ubaya wala halaumiwi mzazi kumfadhilisha mmoja katika watoto kwa mahaba, kwa sababu hilo halipo katika milki yetu, hilo liko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Japo tu wana asa wanazuoni kwamba tujiepushe na miongoni mwa yale ambayo kwamba husababisha kupatikana chuki baina ya watoto wetu, mfano almuqaranat allati tuqadu bainahum. Kuna hali fulani ya kimashindano yaweza ikawekwa na wazazi kwa watoto wao, alafu akawa anasifiwa huyu na anakandiwa huyu. Hili si zuri, wanasema ahlul ilm, na huenda likafanyika hilo mbele ya marafiki za wale watoto au mbele ya ndugu na majamaa, likamsababishia yule ambaye kwamba hakufaulu au hakufanya vizuri Likamsababishia huzuni, kadhalika likampelekea katika hali ya kuja kumchukia ndugu yake. Hili watu wajiepushe nayo. Lakini kadhalika wakasema uadilifu baina ya watoto hutakiwi uufanye dhahiri, yani kwenye madhahari ya watu, watu wanaona, lakini ukipata fursa na kijimwanya cha pembeni ukawa hutendi jambo la kiadilifu, ukawa ima umemvuta pembeni mmoja katika watoto wako kwa kitu ukampa, ukawaficha wale wengine. Usije ukaelewa kama uadilifu fi dhahiri peke yake, ama fi batin kwamba unaruhusa ukafanya unachotaka wewe. La, uadilifu ufanye dhahir, dhahiran wa batina, kwenye madhhar, kwenye uwazi na kwenye kificho kadhalika. Kwa sababu yule mtoto yule ambaye utamficha dhidi ya wenzake kwa kipawa, kuna baya atajifunza kutoka kwako. Nini? Al-anania, atajifunza umimi, bal kadhalika atajifunza sifa mbaya hizo, sifa mbaya hiyo ambayo kwamba wewe wamfanyia mbele ya macho yake. Na huyu pia ni baba mtarajiwa. Kwa hiyo akiyachukua haya kutoka kwako, bila shaka atakuja kuyafanya haya kwa watoto wake. Kwa hiyo uadilifu laisa fi dhahir faqat, bali fi dhahir wa fi batin. Hii ni sifa ya pili kwa leo, ya nne kwa jana. Sifa ya al-adlu baina al-auladi. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula atujalie kuwa ni walezi bora kwa watoto wetu, atujalie tuyafanye yale ambayo kwamba yanatakikana kisheria, tuwe nayo katika hali ya kuendelea kusukuma gurudumu la malezi kwa watoto, na watoto wetu Allah awatengeneze wawe watoto wema ambao wanaturidhisha pale tunapowaona. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Awajalie watoto wetu kuwa ni qurratu a'yun, vitulizo vya macho yetu. Tukiwaona watoto wetu twafurahi. Wamuona mwenyewe achukua udhu, humshurutishi, anakwenda kusali. Wamuona mwenyewe anafanya kadha, anajisomea. Qurratu ayn. Awafanye watoto wetu wote wawe katika mazingira haya. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Tuwajibu baadhi ya maswali. Anauliza al-akh, muhadhara wa juzi uligusia uharamu wa kumpasua mayit isipokuwa kwa dharura. Je, wale wanaosomea udaktari wanaingia katika udharura wanapowapasua mayit kwa ajili ya mafunzo zaidi? Hakuna udharura huu, ulama wanakataza. Hishma ya mayit ni hishma ya aliyekuwa hai, kama ambavyo alipokuwa hai huruhusiwi kumpasua kwa lengo la kutaka kujifunza. Kadhalika anapokuwa mayit huruhusiwi kufanya hivyo, bali wakataja baadhi yao kwamba angalia vitu vingine kama vile baadhi ya wanyama ambao huendana kimifumo na binadamu. Kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwapiga watoto watakapokuwa hawasali wakiwa na umri wa miaka 10. Je, kiujumla wa malezi mtoto apigwe chini ya miaka 10? Chini ya miaka 10, baadhi wanasema hapana, hapigwi chini ya miaka 10, isipokuwa upigaji wa kumjulisha kwamba wewe umechukizwa na jambo analolifanya. Yani wampiga lakini haumii, wamuonesha kwamba umechukizwa na ambalo kwamba analifanya. Baadhi ya wakati wanasema katika hali ya tarbia, na haya tungelipata wakati mwingine tungewekea muhadhara, yani tungeendeleza muhadhara wa malezi.
Sababu katika kumuonya mtoto kuna njia nyingi wamezitaja ulama. Miongoni mwa njia ni jicho lako, unampiga jicho kali, yaani umfunze mtoto kwamba ukifanya hivi manake hutaki hiyo hali. Kuna mwingine unamfanya hivyo na bado haelewi. Ndio huyo ambaye kwamba uweza kumchapa kwa aina tu ya kutaka kumjulisha, lakini si mtoto ambaye yuko chini ya miaka 3 huku miaka mingapi, huyo hapigwi kabisa, anaelekezwa illati hiya ahsan. Ni zipi nasaha zako kwa wazazi wanapowagomba watoto wao huku wakiwa wanawaita majina mabaya, mfano mbwa wewe, paka wewe, simba wewe, punda wewe, maluuni wewe na kadhalika? Amekataza hili jambo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu sio fahish wala mutafahish, na katika maana zake ni mwenye kuzungumza maneno machafu, maneno mabaya. Lakini kadhalika wengine wakataja kwamba ukimuita mtoto wako punda, elewa kwamba linapokutoka neno dhidi ya mwanao huwa ni mithili ya dua, liwe la kheri au liwe la shari. Kwa ole wako umtajie mwanao jambo baya, waweza ukamsababishia madhila wewe mwenyewe kwa sababu ya mdomo wako, kwa sababu dua ya mzazi kwa mwanawe hairudi, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wenzetu bara Arabu wanaoshikamana na sunna, wanapoghadhibika, wanapotaka kuwakemea watoto wao, wanawaombea dua. Ukimsikia mzazi anamwambia mwanawe Allah yahdik, elewa mzazi amekasirika. Allah yahdik, elewa mzazi amekasirika. Allah akuongoze, fahamu huyo mzee amekasirika, ghadhabu ya juu kiutamaduni wao, hususan ahla al-Yaman. Allah akuongoze, kakasirika huyu mzee, kuna baya umelifanya. Kwa hiyo tuweza kufurahi, alhamdulillah, baba kaniambia dua, maana nipenda huyu, sababu hatujaleleka katika malezi haya wala taratibu hizi. Kwa hiyo badala ya kumta paka, kumta kadha, paka kasaliwa na paka, paka ni wewe basi, ndio maana yake. Mtoto wa nyoka ni nyoka. La mwisho anasema ni ombi, twaomba tufikishie kwa Sheikh Abdul Fadli aje Unguja kufanya da'wa, daura na kadhalika. Inshallah hii ni amana tutaifikisha kwake biidhnillah alkarim. Ni zipi nasaha zako kwa wanaume wenye matangamano mabovu kwa wake zao, hasa hasa kwenye kauli zao za jeuri na mdomo mchafu? Wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, inni uharriju ila Allah haqqa ad-dha'ifain al-mar'ati wal-yatim, na kokoteza ukubwa wa hatia kwa Allah juu ya haki ya madhaifu wawili wanapofanyiwa mabaya. Akamtaja dhaifu wa kwanza mwanamke, dhaifu wa pili akamtaja yatima. Hawa wawili hawa ukinyimwa haki zao, na katika haki zao kuzungumza nao kwa lugha iliyokuwa nzuri, waashiruhunna bilma'ruf walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Kama unavyotaka wewe akujibu vizuri, basi na wewe mwambie maneno yaliyokuwa mazuri. Wana haki hiyo na wao pia kutoka kwetu, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Hasa sisi ambao tunajipamba na manhaji hii, tutakiwa tuwe ni kioo, mfano mwema wa kuigwa. Lakini wengi wetu hulalama wanawake, wana magrupu yao wanawake huko ya kina mama kwenye WhatsApp na kwingineko, wanatusema sana vibaya, wallahi alazim, wanatusema sana, na hutoa baadhi ya wakati mifano, mtu anajizungumzia yeye na mumewe, wanajuana wake zetu hao, twasemwa sana huko kwenye mitandao.
Tuna lugha chafu, tuna lugha mbaya, kejeli, dharau kwa hawa wake zetu, jambo ambalo kwamba halitakikani kisheria. Na vile unavyokuwa kwake ndivyo atakavyokuja kuwa yeye kwako hata baadaye. Wewe ndiye utakayembadilisha, kama tulivyosema hapa katika maneno, hawakufisidika wengi wa wanawake leo hii, isipokuwa sababu ya kufisidika kwao ni wanaume wao, waume wao, ni waume wao. Kwa hiyo ukiwa mwema naye atakuwa mwema, ukiwa mbaya atakuwa mbaya. Ni sawa na ile sauti ya as-sada, sada mwangu, umekuwa na sehemu ima kwenye mapango au kadha, ukisema wewe itakurudia ile sauti wewe. Ukisema salama alaikum itakujibu salama alaikum. Ukisema mshenzi wewe itakwambia mshenzi wewe. Kwa hiyo sema kantukana wewe, sio unasema, ni sauti inajirejea tu. Kwa hiyo tuone hivi, tulielewe hili. Mtoto ambaye hamsemeshi mzee wake anafaa kuwa kiongozi kama kutuswalisha? Balaa hili kama lipo, yani mtoto hamsemeshi baba yake. Kwa nini humsemeshi baba yako? Hata kama baba yako ni kafiri, yani kuna dhambi kubwa ambalo litazidi kufuru? Hakuna dhambi limezidi kufuru, hakuna. Lakini ukisoma habari ya Saad ibn Abi Waqqas, wanamtolea mfano katika wema wake kwa wazazi wake. Kana abarra nnas, kama kuna watu wana wema zaidi kwa wazazi wao, Saad ibn Abi Waqqas. Na analijua hilo mama yake Saad, akataka kutumia upenyo wa dini ya Saad katika hali ya kutaka kumtoa kwenye hiyo dini yake. Akamwambia Saad, inna dinaka ya'muruka bimakarimi al-akhlaq wa silati al-arham, fawallahi la akulu ta'ama wala ashrabu sharaba hatta takfura bidinik. Saad, dini yako inaamrisha tabia njema na kuunga udugu, na hakuna ambaye watakiwa umuunge zaidi katika ndugu ila baba yako na mama yako. Yaani kwenye silatul rahim kwanza ni baba na mama, wamuunga, wamuungaje? Kwa hiyo mimi basi Saad, kwa kulijua hili ambalo lipo kwenye dini yenu kwamba watakiwa unisikilize na uniheshimu mama yako, sitokula mimi kuanzia leo wala sitokunywa chakula mpaka uache hiyo dini uje kwenye dini yangu. Yaani akataka kumpiga kupitia bakora ya Saad. Akamwambia mama, lau ungelikuwa una nafsi 100 ikatoka moja baada ya nyingine, zimalizike hizo nafsi zote, lakini si kufuru dini yako. Na kweli akawa anagoma kula hali mpaka wamtilie vijiti kwenye kinywa chake, watanue meno yake, wamwingizie chakula, akidhani kwamba Saad atarudi nyuma. Kilichompelekea mama yake Saad kuyafanya haya, kuona Saad jinsi anavyomjali, akitaka kadha anafanya kadha, heshima, taadhima. Akadhani kwamba huyu kwa haya anamfanyia, nikimwambia hili atakubali tu. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, kama watakushurutisha wazazi wako wawili juu ya wewe unishirikishe mimi kufanya jambo ambalo huna ilmu nalo juu ya kufaa kwake la ushirikina, usiwatii wazazi wako hao wawili. Alafu Allah hakukwambia kwa kuwa wamekutaka kwa haya mabaya, wanakutaka kwa mabaya haya, usiwatii, achana nao. Akaendelea kusema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, endelea kusuhubiana nao katika dunia hii kwa wema. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, wapi hao ambao Niwape husnu suhbati wale ambao wamenitaka nifanye mambo ya kishirikina. Bado Allah ananitaka mimi niendelee kuwafanyia wema hawa hawa walionitaka kwa mabaya haya. Sasa vipi afikia wakati wewe humsemeshi baba yako, yani yawaje? Kwa kuwa wewe ni salafi, yeye ni hizbi. Kwa kuwa wewe ni salafi, yeye ni sufi, hutaki hidayah yake, basi aongoke kupitia tabia zako njema. Tabia hii utamlingania kweli? Sisi tufahamu kwamba wako watu waliingia kwenye hii dini si kwa kulinganiwa na mtume kwa ulimi wake, bali kwa ile tabia ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, iltizamuhu bidinihi, iltizamuhu bilkhuluqi rafi' yudkhilu an-nasa fi ad-din min ghairi an yajida ana'an fi da'watihi, basi na kupata tabu katika kuwalingania. Lisoma beti jana au juzi, anasema mshairi nadhratun min faydhi judika tamla'u al-ardha riya, qatratun, naanza qatratun min faydhi judika tamla'u al-ardha riya, wa nadhratun bi'aini ridhaka taj'alu al-kafira waliya. Tabia zako hii si tabia njema. Hii tutaendelea kutukana masalafu mpaka dahari. Wale sio muona mtoto fulani baba yake mzazi amsemeshi, wewe ndio unachafua dawa, kumbe wewe ndio unatuchafulia kumbe. Nani kakwambia hasemeshi baba? Kwa hiyo kama yupo anasihiwe, sio njia hii. Ma hakadha ya Saadu turadu al-ibil. Naam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.